Mzinga, kwa upande wa Young Africans wananchi, mimi nataka nifahamu, manake Young Africans tunaona kama timu inabomoka hivi. Ukiangalia manake leo Wydad Casablanca tayari washamtambulisha rasmi Stephane Aziz Ki, lakini pia Clement Mzize inasemekana Zamalek tayari washamalizana naye, lakini kwa taarifa ambazo mimi niko nazo kipa Djigui Diarra screen protector naye msimu ujao atakuwa sehemu ya kikosi cha Young Africans.
Exclusive.
Nyepesi hiyo nimekupa kutokana na vyanzo vyangu. Young Africans wafanye nini sasa? Unaona kama timu hivi ikianza kubomoka, wachezaji nyota wakianza kuondoka ambao wamefanya mambo makubwa sana kwenye ligi kuweza kuwapa ubingwa ligi ya mabingwa, kuifikisha timu robo finali, lakini unaona wengine msimu uliopita kuwafikisha mpaka shirikisho.
Young Africans nadhani miongoni mwa vitu ambavyo wanajivunia kuwa navyo ni management yao, proper management. Proper management ambayo inachagiza pia kuwa na scouting nzuri ya kuleta wachezaji. Hawa akina Azizi wanaondoka, akina Djigui Diarra wanaondoka, akina wao ndo waliowaleta. Ushanielewa? Mzize wao ndo walimtengeneza. Kwa hiyo unatamani kwa washabiki wa Young Africans kuwa na hizo quality, kuwa na hao wachezaji bora, kwa sababu mwisho wa siku unakwenda kucompete katika mashindano makubwa. Mimi siangalii Yanga katika level ya ndani. Level ya ndani is not a big deal. Yani naziangalia hadi Simba, yani wote wawili na waangalia hasa katika level ya kimataifa, ndo wanadaiwa huko. Hapa ndani sidhani kama kuna kitu wanadaiwa, kwa sababu hiyo vitu ni business ambazo waga wanazifanya mara nyingi. Wanapokezana, tutafanya huyu kwa kipindi, atakuja huyu atafanya huyu, umeelewa? Lakini tukija kwenye upande wa kuondoka kwa hawa wachezaji, ni business wanaifanya, yani hela, kwa sababu si wanauza. Azizi tumesikia almost 2 billion. Ni fedha ambayo unaweza kuingia sokoni ukaspend ukapata quality nyingine ukaileta kwenye kikosi. Mwisho wa siku msuli wenu kuna namna itafikia au kuna hatua itafikia hamtoweza kupambana tena na magiant, kwa sababu nyinyi ni magiant katika eneo lenu, lakini kuna magiant wengine wako maeneo mengine wanataka huyo mchezaji. Na hata hao Wydad wamemchukua Azizi, kuna magiant wengine wakubwa zaidi ya Wydad, wakiona Azizi anastahili wanamnyofoa pale Wydad wanamchukua. Kwa hiyo ndio business, umeelewa eh? Lakini na wakubali sana Yanga katika replacement, hususan kwenye miaka hii ya karibuni. Yanga imerudi baada ya Simba kuchukua mara 4 mfululizo taji la ndani. Yanga walikuja kubadilika, kufanya revolution alivyokuja Nasreddine Nabi. Kuna ule msimu ambao walipoteza ubingwa, walicheza FA na Simba kule Kigoma, nakumbuka ile akina Mukoko Tonombe walisajiliwa, ndio ulikuwa kama msimu wa mwisho wa mateso. Baada ya pale wakaingia katika msimu mwingine wa revolution, wakaleta wachezaji wengi wenye quality, the like of Juma Shaban kutoka Vita Club. Ilikuwa Juma Shaban anakuja huku, alikuja yes, Khalid Aucho, alikuja Yannick Bangala, baadaye akaja Fiston Mayele, akaja Djigui Diarra. Hawa wachezaji ambao nimekutajia, Joyce Lomalisa, hao ni wachezaji ambao uwezi ukasema revolution ya Yanga kwenye misimu hii kufanya vizuri mpaka wanaenda Champions League, wanafika Confederation Final, wana nini, ukaacha kutaja hao wachezaji. Ni wachezaji ambao walikuwa bora kabisa. Yanga inacheza upo comfortable, unamwona Juma Shabani, unamwona kina Yannick nini nini nini, lakini waliondoka. Kuna Faisal, hao wachezaji waliondoka. Juma Shabani aliondoka, Yannick kaondoka, Fisto kaondoka, Faisal kaondoka, sijui nani ameondoka. Wachezaji karibia wote wameondoka, wakaja kupokelewa na wachezaji wengine, wakasajiliwa wengine, timu ikarudi pale pale na makali yake yale yale. Umeona? Ndio akija kina Pacome Zouzoua hawa, akina nani akina nani. Kwa hiyo hata hawa akina Stephane Aziz Ki wanapoondoka wanaweza kuleta jengine. That's why nikasema scouting yao naielewa. Wana scouting haimaanishi kwamba wanafaulu mara zote. Kuna muda inatokea wanafeli. Wanaleta wachezaji hawafanye vizuri, the like of Konkoni Hafizi walimleta hapa hakuperform, walileta yule Mamadou Doumbia kutoka Mali naye hakuperform pia.
Lazarius Kambole.
Kambole singawaje kule ni nyuma, naye walimleta pia, hakuperform. Kwa hiyo kesi za namna hiyo zipo, lakini kwa asilimia kubwa wamekuwa wakifaulu. Yaani kuna krimu fulani hivi wamekuwa wakiipata ambayo imekuwa nzuri. Kwa hiyo hii business ambayo wanaifanya hapa, wanaingia sokoni kwenda kutafuta wachezaji wengine.
Wachezaji ambao wanahusishwa nao pia bado ni quality, ni wachezaji wazuri ambao wanaona kabisa kwamba wanaweza kwenda kubadilisha upepo ndani ya Young Africans na kuifanya Young Africans kuwa makini zaidi. Kwa hiyo kwangu mimi pengine ungeniambia hii timu ya scouting au uongozi utabadilika nini nini, ningeweza kudoubt, lakini kwa maana ya kuondoka kwa wachezaji, mimi nawaamini kwenye replacement. Yeah.
Na hapo hapo kwenye replacement ambapo anazungumzia, kwa taarifa kutoka kwenye vyanzo vyangu kabisa za kuaminika, Young Africans inasemekana wamemsajili beki wa kulia wa TP Mazembe, tayari wameshamsaini. Manake anakuja kuchukua nafasi ya Kouassi Yao ambaye amefanyia operation ya tatu, inasemekana huenda wakamtoa kwa mkopo. Unamjua fullback wa TP Mazembe? Jina limenitoka na Ibrahim Keita.
Ibrahim Keita.
Kama umefanikiwa kumsajili, unadhani ni beki wa namna gani? Atafika kwenye quality za Kouassi Yao Jeshi?
Kwangu mimi Keita, ukiniambia nikutajia mabeki watatu, nathubutu kusema hivyo.
Atawasaidia?
Inawezekana watu wengine wakanishangaa. Watatu Afrika bora yumo.
Wa kulia.
Wa kulia. Watatu bora Afrika yumo. I can dare to say that. Kwa Tanzania ndio. Anyways, umeniuliza kwa Kouassi Yao na Ibrahim Keita. Mimi naenda na Keita.
Manake hapo kwa Tanzania na hapo hapo tumuongezee mtu, manake role model wa wengi Shomari Kapombe, manake huyo ndio kipimo cha mafubeki wa kulia.
Naenda na Keita. Of course Shomari, one of the top best defender right back. One of the best kabisa. Mimi nakubali. Yes, lakini naenda na Ibrahim Keita. Ibrahim Keita nadhani
Vitu gani huyo?
ni fullback ambaye anakupa vitu vingi sana uwanjani. Vitu vingi sana. Vingi. Na miongoni mwa vitu ambavyo atakupa, kwanza ulinzi atakuhakikishia. Atakuhakikishia eneo la midfield. Kuna muda kama utapata nafasi ya kuangalia ligi ya DRC, na inaonyeshwa ligi ya DRC. Ukipata nafasi ya kuangalia ligi ya DRC, muangalie kwa jicho la tatu katika eneo la midfield. Anavunjika, anaingia ndani kabisa. Yeye anacheza katika eneo la midfield, sio wide. Unamwona anaingia ndani kabisa, anaenda kupiga pasi katikati, eneo ambalo angetakiwa kucheza, eneo ambalo angetakiwa kucheza namba 8, anakwenda kupiga pasi. Lakini utamuona katika eneo la juu la umaliziaji, kwa maana ya final third, eneo la mwisho kabisa la kupika nafasi, utamwona Ibrahim Keita, kitu ambacho pengine kinamfanya usimuone sana kwenye namba za assist ni namna ambavyo Mazembe wanacheza. Mazembe wanacheza mpira wao tofauti kabisa. Tofauti kabisa. Mazembe ameshakuwa na mafullback au mafullback hatari miaka mingi. Kabla ya Samampeko, Bakiri Bawaka, wamekuja hawa kina Erne Luzolo Sita, mpaka kaja huyu dogo Moratal. Huyu yupo Ibrahim Keita. Hawaoni sana mafullback hao kwenye masuala ya assist assist. Kwa nini? Kwa sababu mafullback wa Mazembe unaona, sio nisemeje, mpira wetu wa Kitanzania ile fullback anaingia ndani half space, anapita, anatengeneza nafasi, anapiga vipass. Umeelewa? Nimepiga mic kile anapiga vipass. Mazembe ni cross after cross after cross. Hiyo ndo basics za Mazembe. Sogea, ukifika juu piga cross. Ndo Mazembe wanacheza hivyo miaka nenda miaka rudi. Ndo mpira wa Mazembe, ni mikrosi mirefu. Kwa hiyo unaweza kuwa na fullback mzuri akasogea eneo lake mwisho hukumu wake ule pale apige cross, shughuli iende. Keita kamwangalia akiwa anacheza national team, kamwangalia wakati yuko Nouadhibou ya Mauritania, ndo utamuenjoy yule Keita namna ambavyo anapita kwenye zile half space, anakwenda kutangaza hatari. Ukimwona kwenye AFCON, huyu ndo Ibrahim Keita. Sasa kama anapata timu kama Yanga kwa mfano,
Kwa hiyo Yanga wamelamba dume.
yes, kama hiyo deal inafanikiwa, wameramba dume sana, wana fullback mmoja. Sijui usajili mwingine atakaofanya, lakini pengine unaweza kuwa ndo usajili bora. Sijui watasajili mwingine nani na nani, lakini pengine kwa usajili bora kwa quality ya Ibrahim Keita ni one of the best.
Quality ya
Alafu umri wake ni mdogo. Uliangalia mechi ya Mazembe na Yanga iliyochezwa hapa, alisababisha penalty. Mzize alimfanyia foul ndani ya box.
Alisababisha penalty. Unaweza ukajiuliza kwa haraka haraka, mpira ule timu ziko, kila mchezaji kwenye position yake, Keita yuko ndani ya box kutoka nyuma, yuko ndani ya box Keita pale ndani ya box anafanya nini? Umeelewa? Kwa hiyo kwangu mimi Ibrahim Keita kama Young Africans watafanikiwa kumnasa ni bonge moja la karata. Yes.
Cha mwisho mimi nachotaka nifahamu kitu gani sasa Yanga wazingatie, maanake kama wachezaji tunazosema ni business ambazo zinafanyika na wanapata hela nyingi, wazingatie nini sasa kwenye usajili wao? Yaani kitu gani ambacho wanatakiwa kuzingatia, kwa sababu una wachezaji ambao washa set standard, ili usishuke kwenye zile standard zako, uchukue top na uendelee zaidi.
Yes, kuzingatia kwanza ni daraja la ubora wa mchezaji. Alafu Yanga wanasajili tayari, nitumie neno Galacticos, asilimia kubwa. Galacticos, yani wachezaji ambao tayari wamesha prove huko. The like of Aziz Ki, au akina Pacome Zouzoua, walichukua Mudathir Yahya, Khalid Aucho. Yaani ukiangalia tu Yanga yao ni mchezaji ambaye amesha prove. Fiston Mayele kutoka Vita Club.
Babu Kali.
Babu Kaju, yes, wachezaji wa namna hiyo, wachezaji ambao wamesha prove tayari. Umeelewa? Namaanisha nini? Ili nieleweke vizuri, Simba, unaona Simba wanachukua wachezaji ambao ndo wamekuja. Umeelewa? Yaani wameprove kwenye mazingira ndo wamekuja, yani ndo wameanza kuprove, wao wamewachukua. Kwa mfano msimu huu ukienda kuangalia kikosi chao, asilimia kubwa ni wachezaji wa namna hiyo. Hawa wakienda kuangalia kina Deborah Fernandez, Jean Charles Ahoua, umeelewa? The like kina Elie Mpanzu ni wachezaji ambao hawajacheza. Mpanzu misimu miwili ya Vita Club hapo ndo kaonekana mchezaji mkubwa. Mbali na hapo alikuwa hajulikani yuko wapi. Kwa hiyo wachezaji wa namna hiyo ndo wanasajili Simba, lakini kwa asilimia fulani. Lakini ukija Young Africans wachezaji wao wengi ni wale ambao wameprove. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba wanachukua product ambayo tayari iko sokoni anafanya vizuri, amchukue aje kucheza kwenye timu yao. Yaani sio timu ya muda mrefu sana. Ni timu ya kucheza, umecheza misimu miwili mitatu umepata mafanikio, haya. Umecheza misimu mingapi, umerenew miaka yako miwili ya kwanza imeisha, miwili imekuja umerenew umemaliza, haya. Ndo anaishi hivyo. Kwa hiyo hiyo inaonekana kama philosophy maybe ya Young Africans katika eneo hilo la usajili, na kama wanazingatia hiyo basi wachezaji wa namna hiyo wapo sokoni ni wengi tu ambao wanaweza kuisaidia Young Africans, lakini ukiangalia timu yao bado ni timu nzuri ambayo ina nguvu katika ushindani.
Bwana, mimi nikushukuru sana Mzinga.
Asante sana.